Baba Levo anadai kwamba Nandy ndo msanii wa kike peke yake ambaye hajaufunga mwaka 2023 vizuri. Sasa ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram kwamba msanii wa kike aliyechemsha 2023 ni Nandy. Ifike hatua familia imwache afanye muziki. Mwaka huu hata yale Manandi Festival hakuna, huu mwaka haukuwa mzuri sana kwake. Watu wengi kwenye comments hapa wamekuja kumponda ama kumpinga, na wengine pia wamekubaliana na hiki ambacho amekiandika. Kabla sijaeleza sana, nitasoma tu comments chache uone reaction ya watu ambao wamepita kwenye hii post ya Baba Levo. Huyo ameandika kabisa, hata Barnaba mwaka umeenda vibaya sana, tunamuombea arudi na makali yale yale, ndoa imempoteza. Mwingine ameandika, wewe kama nani kwa mfano, acha chuki za kijinga, Nandy kafanya vizuri sana tu na ndo msanii wa kike pekee aliyewakilisha Tanzania kimataifa, ukibisha kakojoe ulale mapua. Anyway, so Baba Levo anaandika hivi kwamba Nandy hajafanya vizuri mwaka 2023, lakini unakumbuka vizuri kwamba mwisho wa mwaka umekuwa unaambatana na mambo kama haya. Watu wengi wamekuwa wanapenda kutoa takwimu za nani kafanya vizuri, nani labda kafanya vibaya na nini. Kwa hiyo Baba Levo yeye kaamua kuja na hii kwamba Nandy anaamini hajafanya vizuri mwaka 2023. Unakumbuka kile ambacho kilimpata mtangazaji Gerard Hando baada ya kumsema Nandy kwamba ameolewa, ameshuka kimuziki, ushawishi umepungua? Nandy alikuja akatoa povu zito sana. Sijui kama hata hii issue ya Baba Levo Nandy ataikalia kimya, I don't know, lakini unafahamu tena Nandy amepiga kazi mwaka huu 2023, ila kila mtu ana jicho lake la kuona vile ambavyo anaweza, na kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni. Haya ni maoni ya Baba Levo. Niambie kwenye sehemu ya comments unakubaliana nayo kwa kiasi gani, ama unahisi kwako Nandy amefanyaje mwaka huu 2023? Performance ya Nandy kimuziki umeionaje? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini make sure kwamba umesubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine na habari mpya kila wakati.